Itika leo wito wa mababu zako. Hakuna mtu ambaye anatamani kwamba awe anamuita mtu alafu mtu asiitike au akajifanya kama hamsikii. Mtu ukeleka sana, na kama una roho ndogo unaweza ukatukana hata matusi, unaweza ukatukana hata matusi. Sasa kuna watu wengi leo wanapitia matatizo na taabu katika taabu za maisha. Ndoa zimekuwa ngumu, wapo watu kazi zimekuwa ngumu, maisha yamepanda, hali zimekuwa ngumu. Unakuta pia hali hiyo inasababishwa na jadi zao nazo zinawaadhibu, asili ya kwao, wito wa mababu zake, pengine upande wa umamani, ubabani umekataliwa au umepuuzwa. Hivyo hata wao hujaribu kumwadhibu mtoto wao, kumwadhibu mtu wao, pengine akaelekea, pengine akageuka, pengine akazinduka. Kwa hiyo si kila taabu ambazo unapitia labda umerogwa. Inawezekana kweli ukawa umerogwa, lakini si kwa kiasi hicho kwamba umerogwa uchawi gani wewe mpya usiotibika. Umerogwa wewe uchawi gani mpya usiotengenezeka, ndugu yangu. Kwa hiyo watu wengi wanasumbuliwa na majadi ya kwao. Sasa nimeandaa darasa hili ili kuweza kudadavua zaidi. Na niko na imani baada ya hapa utakuwa umeweza kujifahamu kwa namna fulani. Kwenye mila zetu nyingi sisi wengi wanasumbuliwa kwa sababu wanakimbia uganga. Kuna wengi wanakimbia uganga, pamoja na kwamba wapo ambao wao hawafuatilii tu ndio maana wanazurika, hawahitajiki kuwa waganga, lakini wengi hukimbia kwa uganga kwa sababu uganga ni kazi ambayo si kazi ya kutafuta kwamba natafuta. Japo inawezekana ukasoma ukawa mganga, inawezekana ukasoma ukawa elimu pasi na kulisi, lakini uganga wenye nguvu ni uteuzi ambao mababu zako wa asili hukuchagua wewe katika familia, ukaweza kushika kilemba cha tiba au ulinzi na uongozi wa familia. Kwa hiyo hivyo sasa, lakini watu hukimbia wito wa uganga. Kwanza, moja ya sababu ya kuwasababisha wakimbie, kwanza imani za kidini. Wakristo na Waislamu na dini nyingine huona kwamba uganga, na ni baadhi ya Waislamu, baadhi ya Kristo, unapingana na mafundisho ya dini. Maanake wakihofia kwamba wakisikia neno mganga wanaamini ni mshirikina. Ndugu zangu, hapana. Uganga ni wewe vile utakavyoutengeneza. Waweza kuwa mganga na ukawa unashinda unakula koni, unashinda unakula ice cream. Waweza kuwa mganga na ukatengeneza ofisi yako ikawa si chini hata ya milioni 50, ukaipamba unavyotaka wewe. Ni imani na fikra, lakini uganga ni wito. Uganga ni kama utumwa. Uganga ni sauti ya kinabii, ndugu zangu. Yaani hakuna kitu kizuri ambacho kinaweza kikakuingiza kwenye ufalme wa Mungu kwa haraka, kwenye rehma za Mwenyezi Mungu, hata janna, yani kuingia peponi, ni wewe kusaidia watu, ndugu zangu. Msaada si mpaka mtu utoe chakula, ya hata kumsaidia mtu dawa ikamponya. Mtu alikuwa na kilio cha muda mrefu hapati mtoto, wewe ukaweza kumfungua akapata mtoto, hivi umemuingizia furaha ya maisha yake kwa kiasi gani? Na wewe Mungu atakuinua kwa namna ipi? Lakini pia pana imani za kijinga, huonekana kwamba kuwa na hofu, stigma. Yaani watu wengi wanakuwa kwamba nitaonekana ni mtu wa kizamani, mimi kijana mtoto wa 2000 au nimezaliwa juzi, na mlembo nilivyokuwa mlembo au mtanashati, eti nionekane mimi mganga mbele ya marafiki au washiriki wa kibiashara watanionaje? Mimi tayari jina langu lishakuwa kubwa kisiasa, jina langu lishakuwa kubwa, mimi ni mlembo, mimi kaza wa kaza. Sasa siku zote watu wakakimbia huu wito, na kuna wengine wanaogopa gharama ya miiko, wanaamini kwamba kazi hii ina miiko yake, labda mimi niwe mganga nitakatazwa, labda nisifukuzie mademu, nitakatazwa labda nisiwe na wanaume, nitakatazwa nisiende bichi.
nitapangiwa maisha yangu. Kwa hiyo ni moja ya fikra ambazo zinasababisha watu wakakimbia uganga, wanaogopa gharama, kwa sababu huamini kazi ya asili mara nyingi huja na miiko migumu kama kutokula vyakula fulani au kutokufanya mambo fulani ambayo mtu wa kisasa anaona kwamba itamnyima uhuru. Hasa unakimbia kitu kisichokimbilika, wakimbia kivuli chako. Na niseme ni mifumo ambayo utakaoiweka. Waweza kuwa mganga na ukala kila kitu na ukafanya kila kitu, maisha yako yakaenda. Ni wewe akili yako unaupokeaje uganga? Unauchukulia ni kazi ya kukaa mapolini au ni kazi ya kusaidia watu? Lakini changamoto ambazo wanakumbana nazo wengi baada ya kuwa wanakimbia hizi wito za uganga kulingana na imani za jadi, mara nyingi anakutana na vikwazo katika maeneo ya maisha kama uchumi, kupata pesa nyingi lakini zinapotea bila sababu wala bila maelezo, kuwa na ndoto za kibiashara kufeli. Watu wengi ambao wataka kumsapoti wanakuwa moyo, yani ile imani inaishia njiani. Wanaweza kuwa na nia nzuri ya kumsapoti, baadaye wanaghailisha. Lakini kuwa afya ya akili, wengi wanapitia shida ya afya ya akili na hawajijui. Msongo wa mawazo, ndoto za ajabu, au kuhisi kuitwa bila kwenye kuitwa usiku. Na watu hukaa bila amani sasa. Lakini wengi hupata matatizo ya kimwili, maradhi ambayo hushindikana hospitali, lakini pia hupotea bila sababu ya msingi. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa shida na taabu katika mambo ya ndoa kuwa hayakai vizuri na kadhalika. Lakini mimi niwaambie muhimu, mtazamo wa dini zote, mtazamo wa dini zote, uganga ni unaruhusiwa kuufanya. Labda watu wanalipukwa na jina, nadhani uganga, anaona kama ni lishuka jekundu. Akisikia uganga anaona kama lipembe la ng'ombe. Akisikia uganga anaona limkia la ng'ombe. Yaani ndo fikra uganga kunuka uvumba, ndo yuisi hivyo mtu yuafikiria hivyo anytime, lakini si hivyo. Mimi kama mwalimu wa dini, kiongozi wa kiroho, ni muhimu kuangalia mstari uliopo kati ya tiba asili na ushirikina, ashirku. Tiba ni halali. Uislamu unaruhusu matumizi ya mitishamba, dua, wito wa asili. Unaruhusu kusaidia watu kupitia mitishamba na elimu ya viumbe bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na huo ni utaalamu pia. Kwa kama hujui utakusumbua, utakuingiza kwenye shirki. Lakini pia katika masala ya kiutatuzi, wengi wanakimbia wito wa kitabibu, maana yake wanaweza kutafuta utatuzi katika matatizo mengine na taabu, shida, alafu wasizipate, wakaingiza shida kwenye familia za watu, wakaingiza shida kwa watoto wao na kadhalika. Lakini na ushauri wangu mimi kwa watu, hata katika Ukristo waweza kutibia watu, waweza kutibia watu wakapona. Na wapo Wakristo wanatibika, Waislamu wanatibika. Yaani shida haina mwenyewe, shida haina mwenyewe. Ni fikra na watu, ni vile watu kuona hata watabibu wanadharaulika. Na nitakuja kutoa darasa special kuona namna gani watu wanadharau. Ndio maana mtu akiona waganga wenyewe wanadharaulika, mimi nikawe mganga, la, anaona kwamba hii kitu haifai. Kwa hiyo ni mfumo tu uliojitengenezea, kujitengenezea mfumo kuvaa mashuka meusi utaonekana mtu poa. Kujitengenezea mfumo wa kuvaa suti utakuwa mtu mzuri. Kwa hiyo ni mifumo. Kuna vitu vingine kuviacha haviasili chochote kwenye uganga wala kuvifanya haviasili chochote. Lakini jitahidini kufanya uchaguzi wa tiba zenu, wa asili. Uchaguzi asili ipi nzuri, asili ipi mbaya, na uchunguzi kujua kama ni kweli ni wito wa asili au ni majini ya kulisi ambayo yanakusumbua au majini ya kutumwa. Hii inahitaji mambo ya taaluma, kutumia mganga. Lakini jaribu kupatana na asili. Si lazima kuwa mganga wa kupiga ramli. Unaweza kuamua ukawa mfadhili wa mambo ya kheri katika ukoo wako ili kutuliza nguvu za asili. Ukitaka kuangalia asili ya haya mambo yote ni wewe kuwa ni msaidizi. Waweza kufanya msaada Tiba ukazituliza, ukawa tajiri, ukifanya biashara, ukasaidia watu mayatima, ukasaidia masikini, ukasaidia wenye uhitaji mahospitali, na wewe wallahi ukaweka nia kwamba hili mimi nalifanya inshallah Mwenyezi Mungu anilipe, lakini si kufanya kwa ajili ya viumbe. Kwani haiwezekani ukafanya kitu kama wito wa mtu fulani, lakini ukaweka azma kama Mungu akulipe? Wewe aweza mtu kukutuma, kanichukua hizi pesa nipelekee sehemu fulani, ukasema namfanyia uaminifu kumpelekea pesa zake nimfurahishe, pia Mungu atanilipa. Hilo vipi? Halijakaa sawa. Lakini tujitahidi sana kushikilia imani zetu. Kinga kubwa ni kumtanguliza Mungu siku zote. Lakini pia ikiwa mtu unaona kuna muhali kufunga mambo ya jadi, pia ni gharama kubwa. Kuyaua yasiwepo ni gharama kubwa sana ya kifedha, lakini pia inahitaji maamuzi na mtu mwenye ujuzi mkubwa. Hili ni darasa langu kwa siku ya leo, kujaribu kudadavua hizi masala za masala ya jadi na asili na uganga, vile jicho la watu linaupiga picha uganga. Nilitaka kuona kama hivyo.